Alikuwa ni dada yetu mkubwa. Yeah, so tumeamka asubuhi, nilipofanya kupigiwa simu usiku, nikafanya kuelezewa hafeel poa. So ikafika masaa, ilikuwa usiku, so ni kuamkia tu leo nikafanya kuelezewa Milly amepass. So thanks kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia, but I believe yote kwa sababu ya mpango ya Mungu ilikuwa imepangwa, na tuseme hakuna venye tungepinga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hello guys, hope mko poa. Ya, nimekuja hapa kuconfirm tu kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia about Milly Milly, ama kuna wengine wanamjua kama Milly wa Doc. Ni dadangu, ni dada yetu mkubwa, mimi ni mtoto wa nne na kuna wengine wananifuata, yeye akiwa alikuwa ni dada yetu mkubwa. Yeah, so tumeamka asubuhi, nilipofanya kupigiwa simu usiku, nikafanya kuelezewa hafeel poa. So ikafika masaa, ilikuwa usiku, so ni kuamkia tu leo nikafanya kuelezewa Milly amepass. So thanks kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia, but I believe yote kwa sababu ya mpango ya Mungu ilikuwa imepangwa, na tuseme hakuna venye tungepinga.
Was broken.
I've never understood. Nilikuwa nakanga kwa live zake na nakaa chini naona watu wanambash kwa comments, nakwambia alikuwa anabashwa. Anatukanwa. Huyu anaanza kutukanana mpaka na kiki. Mpaka alikuwa anaanza kutukanana na Kikisii. Wow.
But despite everything, she was the best parents to her kids.
Of course, yes.
Alikuwa na watreat like alikuwa anawafunza heshima, lazima you need to do something ndio at least tukule. Kama wanafanya kazi, walikuwa wanafanya kazi wote na watoto wake.
We, nakwambia alafu
I hope tu imekuwa tu ni ugonjwa, like najua koza atafanyiwa postmortem kama ni ukweli. Ipatikane tu ni
Lakini wachane huyo, ukienda huko comment section wanaandika tif ati Milly alienda kutoa mimba, ati huyu bwanake alimpiga mateke mpaka akawa si umesikia Senje huyo wa Saudi akisema ni kama yeye alipigwa teke na huyo Milly, ati alimpiga teke na akona ball wengine.
Huyo mteso.
Ya, yani hajaipata mwanaume
Sasa sijui ni bwanake.
huyo mzungu alikuwa anamfungia kwa basement. Huyu Doc alikuwa anampiga mpaka mbele ya watoto. Huyu mteso tena, oh my God, mimi hata ningeachana na mapenzi ya Beka.
Mi naogopa wateso.
Nasikia huyu mteso ndiye amempiga teke mpaka akaenda akawa alimpiga teke la tumbo.
Mimi ninaogopa wateso. Amegongwa kichwa.
Alipigwa teke, alikuwa amepigwa na alikuwa na ball.
Hebu ona. Hebu ona mwingine anasema ati kuna demu amesema alikuwa PGH amegongwa kichwa. Kai.
No, hajagongwa. Nasikia ni it's about pregnancy.
Alipigwa teke kwa tumbo akiwa na ball juzi.
Yaani unajua hajawahi kuwa lucky in love, hajawahi kuwa lucky.
Sasa
Alafu anapataga wanaume wenye wako physical. Hey, yaki mimi hata kuwekewa kidole hivi kuambiwa wewe ninaogopa.
ladies, wacha nikuambie siri. There is nothing wrong being a single mom and giving those love you are busy chasing out there to your kids. And these kids will bring you joy.
Peace. Imagine just seeing your child happy. Utapatanga amani ingine ya furaha. Hawa wanaume, they are not our relatives. Mwanaume ni kama jua ina rise, ina set kosiwacho nao kitu ni kama jua inakuwa asubuhi ako na wewe, jioni ako na mwingine, mchana ako kwingine. You can never understand men. So usikuwe so attached to men. The only thing you can think about is a man, a man, a man, a man. Think for yourself. Kaa chini useme mimi ni maisha gani? Hata kama uko kwa ndoa saizi, wewe mwenye inakuongelesha uko kwa ndoa, kaa chini ujiulize, apart from hii ndoa enye niko ndani, mume wangu ni maybe ni caring and all that, life ile unaweza jipea we mwenyewe bila kutegemea binadamu yoyote dunia hii. That is who you are, that is who you truly are. Once you may discover hiyo and you settle for that, for who you truly are, hizi zingine zikikuja kuja unasema those are bonus. Unakaa mguu ingine maisha, by the way, ukuwe kama sungura ukitaka kuishi ingine mguu ingine uingize huku, ingine utoe, just in case.
Unajua Moon, ndio mtu aishi hivyo, ndio mtu aishi hivyo, utakuwa umejidiscover wewe ni nani, what do you want in this world, unaelewa? Like you, yani we mwenyewe umeheal hizo matrauma manini, but kama hujaziheal hizo vitu,
Yeah. It is not easy, babe. You don't heal. Healing, we don't heal. We just give it time because healing is an everyday journey. Unapatanga mtu kitu ilimhurtingi maybe 10 years ago, but akikaa tu chini vizuri sasa agather zile emotions vizuri, unapata bado analia like it happened one hour ago.
yeah. Akiona mazu ati tutaforce relationship, tutaforce mapenzi mpaka ituue, msitu advice. What is it?
Mimi penye nimefika kwa mentality yangu, mimi to be honest, mimi hata naona siku hizi hata relationships ni depression. Find a man, by the way, there are good men out there. Don't give up. There are good men out there, and I will repeat it again and again and again. There are good men out there.
Oh, hawatafuti good men, wanatafuta rich men.
Don't settle for less.
Sweetheart, hawatafuti good men. Hao wanawake siku hizi wanatafuta rich men.
Sasa hapo ndio shida.
Unaona? Unatafuta rich man.
Wanaume
Sasa rich man utaishi kwa mansion, lakini my friend utakuwa unapigwa kofi mpaka unaona
mmesema wanaume wazuri wanapatikana wapi? Nianze kutoka na mifuko.
hey, sweetie, hiyo ni mpaka uende self.
Wanaume wazuri, wacheni niwapatie siri za wanaume wazuri. Wanaume wazuri, mwanaume mzuri hamna, ni wewe utafute tu shetani wako umuanoint anoint mpaka siku yenye anointing itamfukiza kichwa vizuri mpaka sasa muambatane. Lakini kusema natafuta mwanaume mzuri, mwanaume ni umchukue jinsi alivyo. First of all, if you want to understand a man,
Na wewe mwenyewe lakini usiangalie ati ya good man. Wewe mwenyewe, are you good? Do you fit the criteria ya good woman?
good, exactly. Ndio maana nimekwambia hapo usiseme unapata msichana wengine Tiff amepata
Because energy matches energy.
energy, exactly. Unapata Tiff, unapata maybe
Mmeamua mtaongea wote, tusielewe kitu. Sasa huyu na jina ni Vanessa.
Salma amepata boyfriend hapo.
Mbona mimi nimekuita Moon?
Pole kitakuramba, pole babe, pole pole pole. Ai, yeah. Upate kitakuramba amepata boyfriend ako Mayolo. Umejua huko currency ni tofauti na za huku. Akikutumia maybe dola 200, we huku tayari uko na 20 tu. Sasa ni kama ambaye sisi sasa ndio Watanzania tukidate watu wako Mayolo, unaelewa? So unapata ile pesa ikianza kuingia ingia, wewe unaanza kukua lazy, ufikiri vitu za kufanya, hujui. Inafaa katika maisha yako ukuwe na rules kwa maisha yako. Rule number one, ujue kila mtu ambaye amekuja kwa maisha yako hataondoka. So ni it's either amekuja kukubariki ama kukufinish kumalo, yani kukuticha lesson. So in between ukiobserve hizi vitu, usipoteze ile cheo umejipatia wewe kimwenyewe, yani kiwewe, useme mimi hata kama kitakuramba ni bibi yangu, ni bwanangu, nisijisahau kwamba mimi pia ni bibi, yani even me I'm in love with myself before I love somebody else, unaelewa? Ukiwa na hizo rules katika maisha yako utajua huyu atakuja na ataenda. Ile kidogo amekuachia, kama amekupush kwa stairs mbili, unashukuru ukiendelea. Before upate mwingine, tulia, yani ukuwe na ile strength yako kama mtoto wa kike. Hata kama unalala njaa aje, dignity yako usiwahi lose ati unatafuta kusettle to get married. It is not achievement and it is not easy.
Unless you meet the right path, the right partner. Hata relationships, they are the same. Ukipata partner mbaya, hakuna venye utakuwa na maisha mazuri kwa relationship. Utateseka tu. Utafute tena mwingine, mwingine, mwingine. So love yourself, guys.
Bora heri nilie kwenye Range Rover, nikose usingizi Runda. Mimi mtaniambia shit. Mimi nilie kwenye baskeli, you are alone.
Na sasa unajua hiyo kulia switi, leo unalia kidogo, kesho leo unapigwa kofi unalia, kesho utarushwa kwa balcony, utaenda ukililia Sayuni.
Sema siet tu hapo. Sema tu siet.
Utalilia Sayuni, shauri zako.
Na sasa imagine Tiff, Kitakuramba anasema hivyo kama Milly wa Doc ndiye alikuwa na hela, ameishi hizo zote, lakini imagine sometimes pia sisi tunakaa tufikirie while we are busy chasing good life out there, tusisahau pia kuishi tuishi good. Ama inasemwa aje, Tiff?
Ah, tusi forget ourselves. Tuseme like don't forget.
Usijisahau we mwenyewe.
Exactly. Wewe uko hapo ati mimi nikuwe na 2,000 na ninatama. Wewe wacha nikwambie, ukisikia hata saa hizi umejisikia wacha nitoke hapa niende at least nikae pale nikunywe kofi yangu, enda ukae ukunywe, because tunatoka hapa na memories. We are here to
2,000 haitajenga ghorofa. Kunywa hiyo kahawa, enda ukule, enda ukae chini na uitishe chakula full platter na ukule na ujipende.
because unashinda mtu anakwambia jenga. Because at the end of the day ukikufa, imagine place ya kuzikwa itakosekana, hata kama hujaijenga nyumba permanent, hata kama una yani hawezi, so long as ushakufa, hey, bora ulikuwa unajipenda watakukumbukanga, lakini hata kama hakuwa na nyumba, unaonanga venye si Wajaluo tunaishi vizuri. Mkienda kutuzika huko hatuna manyumba, lakini memory tumefika, tukifika the other hand we are still living like software, because what is nini? What is today? Today is a blessing. What is tomorrow? We don't know.
What is money?
What is money? Money sakufa.
Tumieni hizo pesa. Sayuni hakuna kutumia do. Shauri zenyu.
Live in the moment saizi yenye unaona. Mtu asikwambie ati hey, umejua ungeachanga kukunywa kunywa pombe saizi. My friend, if alcohol gives you peace, go for it. So long as wewe usifanye vitu like unashindana na maisha. Maisha pia by the way ukitaka kushindana naye itakulemea, swaiba sikudanganyi. Haya. Ati wewe umeona Kitakuramba amebai gari. Sasa pia wewe unataka kwenda kubai gari. Una save mpaka ukipata mtu anakuofa 100,000 akupasue mkundu. Unakubali tu juu sasa si unajua hii 100,000 nikiongeza pale nita my friend. Ukishazeeka hii energy unapasuliwa nayo mkundu hapa, nakwambia ikifika time yako ya uzee sasa ukishikwana na mharo inaenda tu nywe. Sometimes hata kutembea kama kobe pia ni kutembea.
Ama ujikute ukiharibu uharibu backbone juu ya gari. We,
Thank you, Venus. Imagine unafika mzee, unafika sasa ulilea, unataka watoto, cause good life without hiyo wealthy life unataka, kama hujai build from within you, hakuna peace yenye watu wataenjoy kwa hiyo mali yako yote.
jipende.
Kaeni chini muangalie watu wameenda mbio na maisha, unataka eti umepata hii tu unataka like those are shows. Wewe ni mtu mwenye ako ile genuinely happy. They know the power of privacy. Hata wataki watu wajuange wanaishi aje, nini na happen kwa maisha yao. They just give you hints. Hints. Lakini hii pia pressure unaona Tiff amevaa human ya laki.
Mi naenda
Hii ni laki ngapi, Tiff? 700,000. Wewe mwanza hata umejua deeply ku raise hiyo 700,000 ni kama mimi hapa Moon.
mimi
Lazima kuchukue 2 years.
najikumbushaga one rusikia guys, wanawake. Nimewaambia Sayuni hakuna haria, Sayuni hakuna makeup. Do these things when you can in this planet, because ukivuka the next dimension, those things don't exist on the other side.
They don't exist.
Enjoy here.
Hizi zote ni illusion. This life is illusion.
Wewe una believe you are just here at this moment. When your time comes, my friend, your body will separate with your soul. Your soul will continue the journey, while your body also will finish the journey, because nature always takes what belongs to it. Just like umeshakula some few minutes, utafanya nini? Utarudi chooni hivyo tu. Lakini wewe unataka kuchukua life so serious mpaka ati mtu kwa maisha yake tangu azaliwe hajawahi nunua hata nguo ya 3,000 akavaa feel, anasema 3,000 yote ninunue nguo, nina wazimu. Nunua mtu wangu, 'cause itafika siku utalalia hizo mikono zako, hata mtu wa kukuinua akukune place inzi na ingia hata kwa pua, hakuna mtu mmoja atafanya hivyo juu utakuwa umejilalia mikono yako. Mjipende, but Milly bado hajakufa until tuende mazishi.
Yeah, like alafu manze pia watu wa learn ku break hizi generational curses, hizi ma ties.
True.
Yani ukisikiliza story ya huyu mdem for real, I swear hizo ni mageneral curses. Hey! Hata mama yake amekuwa ni mtu wa kutoka one marriage to another, one marriage to another. Mama yake amekuwa ni wa kupigwa, anatoka hiyo, anapigwa hii marriage, anaenda marriage ingine, anapigwa, anaacha watoto, na kila marriage anaenda akitoka na mtoto.
Oi.
Yaani mama yake amekuwa tu ni wa kuteseka kuteseka mpaka akaamua sasa aende kwa pombe. Ile time mtoto wake ameanza kupata kakitu, mama yake amepasa. Na angalia Milly, ile saa alikuwa anaenda kukua comfortable, maskini ya Mungu. Unaona hizo ni generation curses.
Curses.
Sasa unajua ni wewe mwenyewe utajibreakia hizo generation. Kwani nyinyi amuombagi mkisema I break those generational curses? Amu breakingi, amusemangi hata si lazima ati uombe, hata kuitamka kwa
Kusema it's not enough.
Ni
akili yako.
Actions.
kusema. Oh my God.
Unaita hata kuitamka tu.
Kusema it's not enough.
Hata kuitamka tu kwa kichwa yako uiseme I break those generational curses in my family.
You can also, unaweza sema mimi kama let's say mamako ni kaguna njia, for example.
Isinifuate.
Mimi mamangu, mimi chenye naweza sema kuna vitu zenye mimi personally I cannot take from my mom, na nilikataa na nikakataa. Nilisema mimi sawa, huyu ni mamangu, lakini kuna tabia zake mimi na yeye yani hatupatani na wala siwezi, yani nilizikataa na nikakataa katakata. So you can also be the person mwenye una break hizo generation curses through umejua if you heal as a woman, you heal your grandmother, the mother of your grandmother, hivyo hivyo your great great grandmothers, wherever they are, they also heal. And another thing, healing inafaa usijikane ati ujikubali, accept kitu yoyote ulifanya katika hii ulimwengu kusurvive. Don't punish yourself for that thing. You did all that to survive. You did what you could have done to survive. You are not part of your mistakes. You are an author to learn from them and to accept them. So also, in order for you to truly heal and break those curses, you have to accept yourself. Eh? From who you are. Useme we all have different callings. Unaona kama saizi Tiff na calling yake katika hii ulimwengu, hata hii dunia isimame ushuke, hiyo ni yake. The same goes with Tea Time, the same goes with you, the same goes with me, the same goes with Essence. Yani everybody has their purpose in this life. Maybe yako ikuwe ya kubreak hizo generation curses. Choose your life path ninio wisely. Mimi nilikataa. Mimi hata kuna tabia zenye siblings zangu wako nazo, nasema hii, ukisikia mtu anakwambia nyanyako pia alikuwa akiwa hivyo, sijui nyanyake alikuanga hivyo, achana na huyo mtoto kichwa ngumu, hata babu yake alikuanga hivyo kichwa ngumu. Kataa, useme huyo ni babu yake, huyu si ye, huyu ni mwanangu na nimekataa hizo vitu zenye unaacha watoto wanaambiwa vitu vitu na watu, wewe una accept tu, una accept, ujue the power of your tongue. Another thing, as a parent, if you are a mom, bless watoto wako. Chenye unakiri kwa mdomo yako kuhusu mtoto wako mwenye umecombine na kitovu pamoja, ukimleta katika hii ulimwengu, huyo mtoto hata kama kwenyu imetokana na generation curse gani, kama we mwenye ulimleta hapa na ukamwaga damu na mkapasuliwa hizo placenta nyote, kila mtu mkagawinywa hivyo, ukisema kitu katika mtoto wako, that is final. Hata mimi mwenyewe nikuje nianze kumwambia nini, huyo mtoto atakuwa so slippery to my words or my curses. Why? Because this person is protected from the roots of the womb enye alitoka nayo.
Bless watoto wenyu, muepushe na hizi generation curses.
Wow. That's great.
Na watu wanafikirianga ati kubless lazima upeleke mtoto kwa pasta ama kwa kanisa. You get, and you can do it yourself as a parent. You're very powerful as a parent.
Wow. Wow. Sijui niandike hapo juu kikao cha waganga. I don't know, man. It's like kikao cha wachawi.
Waganga wagani sasa tena?
Aza kuandika,
No, no,
Kila mtu ni mganga.
aza mi ni mganga wa
mimi namwitanga mganga.
aza mimi chenye nakwambianga, so long as uko na hii ulimi, we ni mganga because unaweza bariki na unaweza laani.
Nataka kusema kila mtu ni mganga na njia yake. Kuna watu wakishika pesa wanatemea mkono mate.
Kila mtu ni mganga.
Si wanawaambia watu wanafanyaga uchawi na mjui mnajiroga. Zingine hata ndo maana mnajiroga kama hamjui.
Unaona hii mate siji Tiff, wanajitesa. Unaboza mtu anakuanza kukuletea maisha, anakutishia maisha, ndanakuroga. Unaona watu wanababaishwa na hizo maneno, ni watu wenye ambao hawajijui, lakini ukishajijua you tap into your willpower. Hata huyo mganga mwenye unapelekwa na huyo mwenda wazimu, unaenda unampiga teke na ngumi la mgongo, namwambia kaa chini utulie. Eh? This is my life story and I'm the CEO. I delete, I hire, I purchase everything. Uko na right kama wewe binafsi. Witchcraft are watu wanasema witchcraft sijui nini. Witchcraft is even when we are speaking we are casting spells. So we are all witches. We unakaa hapo we mwanzo, wacha nikwambie real witchcraft. Wache nini nyinyi mnaonanga nyumba za waganga ni zile zimetengenezwa. Oh. Wache nini niwaambie waganga wanawafunga kwa roho zenyu na kuambia wamevaa nguo nyeupe, wamefunga mikanda, wamebeba mabibilia, wamewaroga na wamewafunga kwa mioyo zao. Huyo rafiki yako unaendanga kumwambia your good news, huyo ndio tayari mganga mwenye unamwambia good news zako hata hazija happen, hazi happen ngo. So we all have different nini energy, we carry different energies. Kuna wale wamebeba tu energy mbaya, energy ya evil energy. Ukimwambia tu kitu hivi, njia zako zimeshasambaratika, lakini saa zile ulikuwa umenyamaza tu, everything was just perfect. Unaelewa? So ndio maana unaambiwanga be careful who you share your good news with.
Yeah, by the way, kuna kuaga na hao watu. Yeah, kuna kuaga na those kind of people pia. The way mtu anachukua ni the way
Ndio maana mi hata mi siku hizi mtu akikuja kuniambia good news yake, namwambia hapana, don't share with me unless it already happens. Unaelewa?
the nani Nikita, nimeona umekunifollow tu sahii na usha request. Yeah, wasi una follow hata una heart me the host. Host akumbuka. Yawa.
Anyway, it's sad whatever happened in Millie's life, but at least she still wins because right now she's an ancestors and now she can still protect her kids. She can still be there for her kids. I just pray her soul to rise in peace if it's true. Mi naye wacha nikwambie kitakuramba.
Maureen Korir.
Mimi hata ukisikia kesho nimekufa, usikuwe na stress babe. Akisha bangi, akisha candle, talk to me my love. I'm listening. Uchome tena be high. Mimi by the way, mimi that's me. Me, I want my friends to know when I die, that is not the end of us. That is actually the beginning of our friendship and everything. That is the beginning of a new journey. Now you have an ancestors somewhere that you can call me any minute and I will come for you, imagine.
Sasa ngoja na what about hao watu wanasemaga muna wana relationship with the dead?
The dead don't go anywhere.
Hao ni wenda wazimu. Hata wao, wacha nikwambie, unaona
Ukikufa, your essence, your
Asa, lakini unajua
hata so
energy is still
mtu
long as
there.
atasema hivyo, atasema ana relationship with the dead, na ukienda kwenyu ushago unaenda kuwekelea maua kwa kaburi ya nini?
DNA,
Si unaendanga?
imagine what hata hivyo babe.
Yeah, you have your ancestors. Watu wenye walikufa kwenyu ni ancestors wako. Si mna believe in ancestors?
Kwani si wanajitanga, wacha nikwambie Tiff, si wanajitanga wajukuu wa Abraham. Huyo Abraham hakukufa, ako hai, tuende Exactly.
Amekufa ye mwenyewe ni sasa, yeye hata ndio ancestor mkubwa.
Nyinyi mna worship ancestors za your enemies, mnasahau unajiita mjukuu wa Abraham. Grandfather wako ni Abraham.
Mnajieka ancestors wa watu wenye si wenyu.
Ndo maana umejua inafaa hata uulize mamako kweli babako ni nani, ndio usije ukoeme pengine aliolewa kwa boma yenye si kwenyu, unaita unapata Unapata unaita huyo penye aliolewa, babu ya hapo anaitwa Okelo.
Yawa.
Wewe unaanza kujiita Anya kwa Okelo. That is not your grandfather. Find your roots. Ita your grandfather or your great grandparents from the roots.
Lakini Moon was Okello necessary?
Unapata wengine by the way babes, unapata mtu
Unajiita ancestors watu wenye si ni ukweli time.
unapata mamake aliolewa na mimba. We unadhaningi umeishi ukijua huko ndio kwenyu. It is good to know your roots because from that roots you will go further, my friend. Wenye wanakwambia wana relationship with the dead, hao ni urongo. Mi hata ukisikia nimekufa kesho, mi I'm still Moon and I'm still there. It's just that we are in a different dimension, but I can hear you, I can see you, I can feel you. Even you can feel me if you tap into my frequency, depending how we communicate. If you call me, I will be there. Me, I don't want my friends to be sad.
Alafu wengine
Mwanzo mnaeka reggae.
wanakufa wanasumbua watu.
Hao ni wenye bado, but si bado tu anyway, bado tu hawajajielewa.
Hebu ngoja kidogo tusikie. Hebu ngoja kidogo Moon, ngoja kidogo. TBD wana Zoom. So wakizoom tufanye. Nani Nikita, hebu ongea sweetheart.
Si uende huko kwa kwao.
Kwani hawana topic? Ah, we TD, we ndio host.
Nikita.
Si utafute story ya kupigia watu wako. Unaona hapa host wetu anatupigia story za uchawi. Ah, mna bo.
Hey, Nikita.
Hapa tuko katika inaitwa kongamano la waganga, sijui.
Hi Immaculate. Ah, dunia hii ukishajielewa tu vizuri.
Na venye hizi topics zinakuanga important. Moon, I like the way una reason, Moon.
Ami naye wacha nikuambie Ens, mi nasemanga katika hii ulimwengu mimi najua hata wewe saa hizi mtu akikuja hapa aanze kukusendia negative energy. You have the right kuturn hizo negative energy into big rock, alafu una send back inampiga hapo kwa third eye vizuri. Hana nguvu za kuamka tena kukuongelelea. You have power guys, you have power. I wish everybody wajue power zao.
But we don't know we have power. Tunafikirianga lazima uende kwa pasta, lazima uende kwa nabii, lazima uende kwa kanisa ndio uombewe. Hatujuangi ile kipawa sisi wenyewe tuko nao kama binadamu. You know, everybody is very powerful. Like you have a direct contact to God. Uko na direct nini to the source. Lakini watu wanafikirianga like kitu mbaya kikufanyikia kwa maisha unafikiria, oh, labda nimerogwa, kuna uchawi, hata niende nikaone sijui nani. You always think of someone kwenda kwa solution kwa mtu mwingine then wewe mwenyewe kujitafutia solution ndani yako. And then na mi nasemanga like if you go within, kama unajielewa na unajua kumeditate ama kuka, when you go inside yourself, anything unapitia ama shida ama nini, you will find answers and solution within yourself way better than utapata utasaidiwa na mtu mwingine ama kwenda kwa kanisa ama kusaidiana like manabii na hao watu wote, because everybody runs to someone when there's a problem in your life.
Yeah.
But you are so powerful, we are powerful beings, but we don't understand that. But I like the way una reason, like more like I think you understand how powerful we are as human beings. Tunajitanga binadamu, lakini sisi everybody has a god, a piece of God inside them. Like and hizi ni topics I think wa Afrika hatuelewangi, and every time, yeah, every time unaongelelea vitu kama hizi watu wanafikiria ni uchawi.
Yeah, God is a frequency. God is a frequency. Yeah.
Everything inakwanga related na uchawi, kila kitu, mambo ya energy, mambo ya frequency, mambo ya vibration, mambo ya crystals, nini, kila kitu inakwanga associated na witchcraft. Na imaanishi witchcraft ni mbaya, kwa sababu unakumbuka back in the day, I feel like witches walikuwa wanauliwa kwa sababu they had powers, they could heal, they could see the future.
It's just like an art.
You get? Yeah, it's an art and it's a gift. It's actually a gift. It's a gift. But sasa I think back in the day watu walikuwa wanaogopa watu wako na powers, wakafanya witchcraft ikae ni kama ni kitu mbaya, unaona? But yeah, kuna ubaya. Ndio nilikuwa nasema ikikuja ni witchcraft, you can use it for good or for evil. It just means like you're very powerful as a human being and you can tap into your powers, only that you can choose to use that power into kusaidia watu vizuri ama kunini kutag hiyo una block watu, like you block people's energy. You can use it for good or for bad. But like I think nini, witchcraft is just basically spirituality, and if you understand spirituality, then you have more power, ama you can manifest, ama you can do so much for your life. Unajifanyia vitu mingi sana. You can block a lot, you can bless your children, you can break generational curses if you understand spirituality.
Thank you. Na nikisema hapa mimi ni spiritual mnashangaanga.
But we don't understand. As Africans, we just don't understand.
Haki watu wajui
Ah, ah, Chief, mimi
Hapana, spirituality si
spirituality ni nini.
nasemanga hivyo waliniitanga mganga.
uchawi, like si kitu mbaya. Watu understanding spirituality.
Wanafikiria spirituality ni uganga. Hiyo uganga ndio worse.
No, moon
Hata
Eh,
una understand kabisa. You hiyo uganga ndio wa spirituality ni mzuri.
mimi
Spirituality inakuletanga closer to the source, to the divine, to the divine.
hiyo uganga ni worse because unaenda kumanipulatiwa energy. Yani guys, nawambianga kila siku, religious people wa kanisa wanakutegemea wewe.
Na mtu mwingine exactly. Ukienda kwa mganga anakumanipulate kabisa, alafu anakufunga, anafunga nyota yako, ana block vitu zako kwa maisha.
You know your pastor depends on you, right? Even that mganga, that pastor depends on your energy and the mganga also depends on your energy.
Yeah, on your energy, thank you, on your vibration, they feed off your vibration.
Instead ya instead of going to these people, why don't you sit down in a quiet place and think about yourself?
Go within yourself and go within.
Just think about.
You will find more answers than you will ever find.
Utapata solution.
Yeah, zote.
Lakini wacha nini waambie. Let me guys tell you the truth oh, being awakened oh.
It's not for the strong.
It is not for the weakest.
It's not for the weak.
Yeah. Let me tell you something.
It is not for the weak at all at all. Kwa sababu utajajiwa, you will get judged by everybody.
You know, let me tell you, that thing has cost me, it has cost me a lot, a lot, a lot, a lot, a lot. Adi sometimes you can be hanging around some people. They're not yet awakened. They haven't realized, they have not tapped into their higher self yet, but you're trying to be into that same level. Imagine inakata, inakata, kata, kata, kata. Hata yani na find venye niko peke yangu na have more fun na enjoy life. I'm so at peace. Hata sasa nipate rafiki mwenye hata ajielewi anani drain.
Kwani aumuonangi nani Mon? Unajua Mon, ukisema hivyo watu wengi hawaelewi.
Hmm? Hmm?
Hiyo scenario yenye Mon anasema ni hivi, ushaenda ukakaa na mabeste, ukatembelea mabeste, right? Mkakaa nao 2 days, ukirudi kwako, yani unafeel kama you need 3 days to recover from the energy yenye umekuwa nao marafiki.
Hi Abby.
Mi nakuanga hivyo, nikipatana na watu nakwambia lazima nitajifungia kwa nyumba siku mzima.
Energy vampires. Energy vampires.
It's like I need to recharge back my energy because there are people wenye ukiwapatia energy yako, watu kama akina Punye, unasikia kama kichwa yako inalipuka. Yani their energy suckers ukweli.
How do you even start having a friend like that? Ebu imagine having a friend like Kapunye.
Oh my God,
How do you even entertain
Inamaanisha
kila siku
such energy?
hata wewe una vibrate, inamaanisha hata wewe una vibrate on the same energy.
unakaa kama uko mental hospital. Ah,
Exactly, because if
If you have such a friend, inamaanisha even you vibrate on a lower energy like that person.
me I love
si inabidi
Hiyo ni
a friend mwenye
ushukishe energy yako chini ndio
kazini yangu mnataka.
tutapeana hivyo
Huyo ni ndugu
upatane na yeye
time.
yangu.
katikati.
Ah, hebu ngoja Tifi, hebu ambie huyu Nikita kizungu aongee before ni run mad. Amepanda ina mara 10. Please mwambie
Eh,
Kinikita, will you speak?
can you not will you, hata kama mimi sijui kizungu.
Ama ni bubu, juu anaongea kwa comment section.
Nikita unmute uongee sweetheart.
Nikita, hey Nikita.
Okay, hi.
Yeah.
Hi, how are you?
Hi,
I'm good, thank you. What about you?
The mic is yours.
we are blessed. Thank you. Can you talk for 10 minutes or hours, please?
Let me just talk for 5 seconds.
Hadi kesho.
I think 5 seconds is enough.
Okay. Yeah.
All right, all right.
Okay, basically, I'm not a spiritual person,
Uh-huh.
but I believe in energies and vibrations.
Okay.
Oh wow. Okay.
That's being spiritual. That's you saying that that's being spiritual.
But you believe you are also a spiritual being, right?
That's your words, not mine.
Ah, okay.
Uh-huh. Continue. Uh-huh.
So the energies I meant by the people around you.
Hmm.
Basically, it's about moods, emotional moods, how you feel, how they feel. But basically, it's about you controlling them, not them controlling it.
Okay.
I'm so educated to believe into ancestors and stuff.
Okay.
Mm-hmm.
Basically, I'm a realist. I believe more into science.
Okay, we are listening.
So hizi mambo za oh, uganga, uchawi and stuff. I believe like if I hang around, no, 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 no.
Ah, wait, wait, wait. Kumbe unajua Kiswahili. Kumbe wait, hebu ngoja. Unajua Kiswahili?
Najua.
Sasa mbona ukanifanya nitumie English yangu yote na unajua mi hata sijui Kizungu, like tu umekuja kunitrain basi vile tu unataka.
Najua. I am trying. What I'm trying to say is that,
Basi si ungeniambia no, naelewa, lakini ukanifanya nimejikakamua hapa hata sijui kitu ya kusema next, sipendi.
sorry. What I'm trying to say is that basically in life, whatever you believe in works out. Whatever you believe in works out. If you believe in energy, it works. If you believe in spirit, it works. If you believe in demons, works. If you believe in God, it works. So it's about you and your frequencies on your powers happening. And then it will work. Whatever you believe in works. Kama unaamini uganga itafanya. Ukia Mungu, Mungu pia atafanya. Ukia Mungu ancestors pia atafanya. It's about belief and the faith and the strength that you have. For me, I believe in the frequencies. I believe like whoever I hang around, like my friends, my husband, my family, if it's bad energy, it doesn't work. I don't believe in the ancestors or maybe the gods or maybe the witchcrafts. I don't believe, I believe in myself. Yeah.
But you just said a while ago you believe in your ancestors, you believe in frequency, vibration.
No, I never said I believe in ancestors. Never.
Ah, so you don't believe in ancestors?
Like, why do I believe? Why should I have to believe in like dead people, like gone people?
Baba, shush.
Eh. Me, I believe in the dead people and gone people. They're my family.
Because maybe like for me, okay, I am like I respect the fact that you believe, like sitagombana because you are, I respect your belief.
But sasa Nikita unajichanganya, umesema you believe in science.
Yes, that's why I'm like science.
Exactly.
Science in a state kama those people that have died, that's our
But do you really understand science deeply? If you really believe in science?
Science, people die, they decompose, and it's gone. That is science.
Imagine anajicontradict,
but again science, but again hii
Hii inaitwa
anajicontradict
science
nani?
kabisa. Anasema kitu moja,
kuambia kuhusu ancestry. Science yenyewe inakufunza kuhusu
Huyu ni nani? Hapa tuko nani? Spiritual war. Ala,
ndio nakwambia science yenyewe siku hizi inatufunza kuhusu Aki Fei Divers, sijui kama amededi ama ajededi, like
Nikita anajicontradict.
Well, history ya Milly
inasemekana kwamba
hakuna family member.
mnakuja kutuuliza kama amekufa.
Let me tell you about science.
It is not confirmed.
When someone is dead, is dead.
Haki hatujui kwa sababu Milly ako Nakuru, hiyo ako nini hiyo, si tunaitangaje? Si tunaitanga Medi but inaitwa PGH. Ako Medi, inasemekana amededi, but sasa hakuna mtu ameconf, sijaona family, mi naona tu wadaku wengi ndo
bro yake ameconfirm, bro yake ameconfirm amepass.
wapi.
Yeah. Ndo natafuta hiyo record.
Brother yake anaitwa nani? Oh, sawa.
Mazue, hebu andika haraka haraka before nikujiwe na hii comment section mzima.
So ndo naambia Nikita, still the same science ina dictate kuhusu ancestry. Ndio unaona siku hizi watu wanaenda kutafuta ancestry yao penye imetoka.
No, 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 no. Wait, wait, Tiffy, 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 skiza, sweetheart. Tiffy, science, don't talk about ancestors.
Acha amalize, Nikita, acha Tiffy amalize.
Ngoja, let her finish, let her finish.
Uh-huh.
Tiffy maliza alafu ndo aongee.
It's okay, it's okay. Wacha anaweza interject kidogo, ehe.
Like science, like we don't talk about ancestors unless we talk about the dead bodies before.
Please Mazi.
We don't call it even ancestors.
Ancestry inaonge nakwambia science hizo watu wanaenda kutafuta ancestry. Ancestry as in where you come from.
Ina track DNA yako mali ulitoka kabisa.
Yeah, sahi watu wana track unaweza pata mimi yeah, naweza sema mimi
All of that is science. All of that is science. Everybody knows.
Does it go together with the beliefs or not?
nimezaliwa Nakuru, nimetoka Nakuru.
Simuongee mmoja mmoja yawa.
Ndio naambia Nikita, unaweza pata mimi nasema nimetoka Nakuru, nimezaliwa Nakuru, nini wazazi wangu, but nikienda kuangalia DNA yangu napata ancestry yangu labda imetoka Uganda.
Eh.
When I look at my family, nobody comes from there, but mimi, my lineage is supposed to come from there. So it's one in the same thing, darling. Still the same thing. We still believe in that.
Okay, that is different.
Ni venye kila mtu anaita jina tofauti.
Okay, yeah, I understand.
We unaita energy, mwingine ataita religion, mwingine ataita spiritualism, but ako ka belief system. We just believe in the same thing. It's only that we call it different names.
Yeah, it's just like T, if it's true, it's just like unaona Nikita, you can say, "Oh, I believe in God." Unapata Mkristo anasema ana believe in God, unapata
I never said I believe in God.
Ah, si unasikiliza tu, si ni mfano.
Oh,
Cheers.
Ni example jameni.
Ah,
Time pia nayo
Anyway,
tusikize.
usijitandike hivyo hivyo.
continue talking.
Ah, ah.
Continue talking then.
Time. I never said I believe in God.
Okay.
Sidhani Nikita anajielewa.
No, it was just an example, but you didn't listen to what I wanted to say, but just continue your topic, no problem.
Okay.
We are listening.
Okay. No, you are the one talking.
Me, I don't have anything to say. Me, what I can tell you guys, don't ever attach yourself to anything, not to, yani even to your husband. Don't attach to your kids. Don't attach to any place or sad memories. Attach yourself to yourself, to your mission, to your calling, to your purpose.
Oh,
Hivyo tu, whatever chenye mta believe in.
Someone said I kwani Nikita ni mtoto wa guys, ati kwani Nikita ni mtoto wa Kapunye surely.
aki poleni mtoto wangu ako in the background.
Nikita, ngoja ndio maana Nikita vile nilifungua hii live nikasema hivi. Mimi hapa nadili na walevi if hata mimi umeninunulia mzinga. Because I don't have ngoja kidogo Tiffy nimwambie.
Sasa wewe Nikita unasema una believe na ana believe na energy na yeye mwenyewe energy imekataa. Wewe ni energy vampire pia wewe ni.
Tiffy ngoja nimwambie huyu ni nani? Ni nani? Ni Saka, ana suck our energy. Ngoja nikwambie kitu na nimi we Nikita.
Yeah, we have energy vampires.
Nikita wewe umekuja hapa. Ngoja niwaambie before akuje nimesema hivi. If wewe ni mlevi, mi naweza kukutolerate if umenunulia hata mimi mzinga. But mimi niko sober, wewe hapo unajifanya ndo mlevi wa kwanza on this earth, uje uniumize mimi kichwa. It doesn't work that way. Sawa? So please Nikita, before I disconnect you, please just drop. Nisikuangushe kama koti ya Lady Jacqueline. Please anguka peke yako. Juu mimi sitaki maneno, I'm tired. Mara you are not believing, mara you are believing in science, mara you are believing in spiritual, mara you believe in God, mara you don't believe in God.
But I believe ancestors.
Mimi nimekunywa tumekunywa wote people the hell no.
Kwanza enda utafute una believe na nini? Ni kama hata wewe mwenyewe ujielewi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.